Ni pigo kubwa, na hii wiki mbili zimepita mbali ga Mulungu, lakini ukiona mili minne hamwenga mitano, kwa sababu mtoto mchanga yule ambaye amelala pale. Mama Bendera na wa Ami na Kachembe ama Chembe Kibabamche na wengine pia. Kwa tunauliza pia polisi wakaze kamba katika kuangalia. Simama hapa, si la watu wa Kilifi County peke yake.
Wafuatao: Nelson Rajab, Willington Nyale.
Na kumaliza masomo ya shule ya upili katika shule ya upili.
Muweze kupokea rambirambi zangu, na mimi nataka kuiambia hii familia, majirani na marafiki, poleni sana kwa haya mambo yenye ambayo yamewapata, kwani huu mtihani wenye ambao umeweza kuwafikia si mtihani ambao ni rahisi. Tunajua ya kwamba familia saa hizi inapitia wakati mgumu. Tunajua huu mtihani wenye ambao umewafika, hakuna mtu mwenye ambaye angependa mambo kama haya yaweze kufikia. Lakini hii yote sisi tunasema ni kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu sisi kila siku huwa tunasema haina makosa. Hii ndio ni furaha ya siasa, ya kwamba leo Mung'aro, Mungigide Maita Mung'aro, Amina Mnyazi, Ibrahimu Matumbo, Aisha Jumwa, tunaweza tukaungana pamoja katika majonzi, katika simanzi, bila siasa, na tuweze kufika mahali kuja kutoa pole, sote tuwa tunachekeana vizuri. Na ningeomba tu tunachukua mkondo huu, kwa sababu hii siasa si vita, ama siasa ni vita jamani. Wananchi wenyewe ndio watafanya nini? Ndio watakao kuamua wakati wa kura utakapofika. Tukianza kupendana sisi wanasiasa, hata hawa wananchi wetu huku chini watakuwa hawana matatizo. Wacha huu uwe ni mfano bora hivi leo, kwamba mazishini leo tumekutana kwa furaha, tumezungumza vizuri, matamshi haya ni mazuri, na hata kesho tukikutana pale nje tuwe ni marafiki vile vile, kwa sababu hii dunia ni ndogo.
Nataka pia nimwambie wanafamilia ya kwamba lile jambo limenisikitisha ni kuhusu ile nyumba haijakamilika, na nimeambiwa, nimemtuma huyo akanielezee ni kima gani ambacho kinatakikana, na ameniambia pesa ambazo zinahitajika pale kukamilika ile nyumba ni 150,000. Na mimi kama MCA kesho saa 3 fika ofisini kwangu, hiyo pesa nitaitoa yote 150,000. Kwa hivyo ili yule mama pia naye asione ameachwa nyuma. Kwa hivyo hiyo ndio ahadi yangu, by saa 3 ufike ofisini kwangu, nitakupa 150,000, mujengee, mwanze kujengea mama.
Familia hii inazika vijana wanne, sio tu raia, vijana watumishi wa umma kama mimi na wenzangu tunavyotumikia wananchi, au walikuwa wanatumikia kutulinda kuhakikisha tuko na usalama. Kwa hivyo kikosi cha jeshi na kikosi cha GSU nataka kuwapatia poleni sana pia kwa kupoteza wenzenu. Na vile vile niulize yule ambaye amewakilisha jeshi hapa, nimeamua kuna meja, kwamba kuna kijana hapa Eric Tsofa ako na diploma ya accounts na alikuwa na C class form 4. Yeye ako 22 years old na sasa anafanya kazi melini kule Italy. Hajaweza kufika hapa kwa sababu kulikuwa na matatizo kidogo, lakini kijana amesema kwamba yeye ambapo ndugu zake hao alikuwa analinda Kenya na amefariki kwa ajali ya barabarani, yeye mwenyewe angetaka kuwa mwanajeshi. Na najua mna uwezo wa kuhakikisha Eric ameandikwa jeshi ili achukue nafasi ya moja hao ambao wamelala. Kwa hivyo tunauliza tafadhali, mkirudi muongee na najua kuwa hamwandiki watu hivyo, mnafanya ukaguzi, lakini hakika Eric anaweza kufit katika sehemu hiyo.